Sawa. Picha ngapi? Picha ngapi? Anapiga picha ngapi?
Sasa hivi anapungua.
Huku kamera zipo huku. Wewe kamera zipo huku.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa jioni njema ya leo. Watoto wako wanaenda kuzaliwa mara ya pili. Naomba Yesu kawaandae kwa ajili ya bariki huduma hii Bwana, tunaomba kwa jina la Yesu. Amina. Haya, wanaume tunaanza kuja. Wanaume.
Wewe hadi msukuma.
Haya, waje wapapi.
Nene. Njoo.
Njoo.
Mwingine aje. Mwingine njoo.
Hebu sogea kidogo.
Taratibu, taratibu, shuke taratibu.
Huyu ni ya kwangu, sio ya kwangu.
Ndugu Simoni, kwa kuwa umemkubali na kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Oya tete.
Emmanuel, kwa kuwa umempokea na kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, mimi leo mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ukimsukuma ndio simu. Ukinisukuma ndio simu ndani.
Hapana.
Ibrahimu, kwa kuwa umemkubali na kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tete, kwa kuwa umemkubali na kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nani? Huyo watatu.
Joseph, kwa kuwa umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Oho.
Felician, kwa kuwa umekubali kuyatoa maisha yako kwa Bwana, nawe umemkiri mbele ya mashahidi wengi awe Bwana na Mwokozi wako, mimi nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Eh? Wasema? Bes, nani?
Nimshikie nani? Nimshikie. Wewe Madebe, mshikie huyu hapa. Huyo unampiga picha.
Unakuwa flexible.
Huyu. Ndio msema huyu. Huyu au huyu?
Yaani usiwe nani, usiwe nani, usigangamane.
Huyu.
Joseph, umeyatoa maisha yako kwa Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Sio vya kwake ni vya huyu.
Mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sawa.
Beli, kwa kuwa umemkiri na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo nakubatiza mbele ya mashahidi wengi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Usifumbe macho. Muinue uso.
Jason, kwa kuwa umeyatoa maisha yako kwa Bwana Yesu ili umkiri na mbele ya mashahidi wengi kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Usigangamane. Subirini hapo hapo, nyie subirini.
Wewe umetaka picha ngapi?
Victor, kwa kuwa umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, leo mimi mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ile unipige mbili kwanza. Moja nipige humu.
Amo ni mbili.
Ama ana
Wakati umetoka kwenye maji, wakati unaombewa.
Ana soft copy 300 mimi napigia. Ana soft.
Imani jina la Andrew Karani. Sawa. Andrew, kwa kuwa umempokea na kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wewe shuka. Wewe dogo shuka.
Ndugu yangu Mashauri, kwa kuwa umeyatoa maisha yako kwa Bwana ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umemkiri mbele ya mashahidi wengi, leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana.
Oga. Shuka, shuka, shuka. Dogo shuka.
Dogo sulia, ngoja.
Mke wake. Yuko kule nyuma. Nani? Mzee nani? Wewe. Baraba.
Ndugu yangu Sauli, kwa kuwa umemkubali na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Subirini, subirini kidogo.
Sijui hapa.
Subirini kidogo. Subirini. Subirini.
Geukia kamera.
Yeye huku rudini juu kidogo, atapita yule mama hivi.
Ndugu Shadrack pamoja na dada Tina, kwa kuwa mmekubali kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wenu katika maisha yenu, mimi leo nawabatiza kwa pamoja kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wewe dogo.
Mpisheni, mpisheni. Sogea hapo. Sogea tu hapo. Sogea tu hapo. Ngoja. Bado kamwambia mtu azime kule umeme.
Kwenye moto. Azime.
Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi leo
Itarowanisha watu. Itarowana.
Oh, bado ututu vitu mbili.
Moja imewazidi.
Oh, kale ka kiwete.
Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana.
Kwa sasa zingine nahitaji picha hapa.
Rudi kwanza nyuma. Kwa kuwa umemkubali Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha
Pita kwa huko nyuma. Hapa si unapata picha. Ngoja niende tu kule. Sogea kidogo.
Sogea, sogeeni.
yako, aliyekufa pale msalabani kwa ajili ya uhai wako, mimi leo mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Pole pole jamani.
Amen. Awe Bwana na Mwokozi wako. Mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Hapa wazi kidogo.
Liksi, kwa kuwa umekubali kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Jambo.
Yusufu, kwa kuwa umeyatoa maisha yako kwa Bwana, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mbele ya mashahidi wengi, mimi leo mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Noeli, kwa kuwa umemkiri Yesu mbele ya mashahidi wengi, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Mimi leo mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Rahabu, kwa kuwa umeyatoa maisha yako kwa Bwana Yesu, kumkiri mbele ya mashahidi wengi, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi leo mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Polisi mna askari. Kumbe kama naingia.
Ibrahimu, kwa kuwa umekubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe umemkiri mbele ya mashahidi wengi, nami leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Watu wanakuwa wafupi.
Ndugu Dastani, kwa kuwa umeyatoa maisha yako wako, mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Ndugu Damas, kwa kuwa umempokea Yesu na kumkiri awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu.
Kina mama nao.
Nani anaingia? Eh? Utaingia au niingie mimi?
Ingieni mmoja.
Yule pale
Wewe.
Hapa
Cheni
nina ndala tu mimi.
Wameshaondoka eti.
Acha basi.
kanyage juu hapo.
Ingia.
Wameshaingia.
Napenda hivi vigumu.
Hivi wengine wavifuatilia hivi hivi ndio vizuri kwa wanawake.
Awe Bwana na Mwokozi wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Njoo huku.
Rebeka, kwa kuwa umekubali kuyatoa maisha yako kwa Kristo na kumpokea na kumkiri mbele ya mashahidi wengi,
Jifunike, mfunike.
Angalia kule.
Umemwachia.
Sogeza hilo nene, sogeza hilo zito hilo.
Hapa nitakosa picha.
Nenda kule.
Rusha vizuri kamba zitaoga maji. Kamba zitaoga maji.
Kwa kuwa umeyatoa maisha yako kwa Bwana awe Mwokozi na katika maisha yako na umekiri mbele ya mashahidi wengi.
Leta hilo.
Dada Delisa, kwa kuwa umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Angeingia kule kabisa.
Eh?
Ingia kabisa una wadaka, yani nguo zinaenda juu.
leo
Yaani hawajui.
Yani ingia kabisa huko.
Eh?
Ingia huko kabisa huko.
Eh? Mwe madebe.
Taloana mpaka huko.
Eh, ana madebe.
Zinakuja juu, zinakuja juu.
Kwa wanawake ni kubaya.
Wapeni nafasi mashemasi, sawa.
Pole pole, hongera.
Blanketi zingine.
Kwa kuwa umekubali
Blanketi. Blanketi.
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Msikubali mtu ambaye sio shemasi kumgusa yeye akiwa kwenye maji.
Nimeogopa binti yangu.
Unaona zile gauni sasa.
Eh, tamkosa.
Samahani, hata kama naendelea.
Eh, hamna shida.
Sasa mimi naenda.
Subiri kwanza.
Naenda Kigoma.